BMG, pamoja daima.
Hii ni mzigo wa pili wa vile vyuma vya kusimamisha jengo hili la jengo la abiria la uwanja wa ndege huu wa Mwanza. Utakumbuka Mheshimiwa Rais alielekeza mwisho wa mwaka 2018 kwamba lijengwe jengo la abiria ambalo litaendana na maboresho yaliyofanyika ya usafiri wa anga hapa nchini, na Mwanza ikiwa ni kati ya vitovu vikubwa vya usafirishaji wa anga. Kwa hiyo naona mzigo wa pili umetoka Nairobi ndio unaingia na sisi tunashuhudia. Kubwa zaidi tumshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maelekezo yake, lakini vile vile ufadhili wake. Kwa sababu maelekezo ametoa yeye na tumekuwa tukipata fedha kutoka jiji la Mwanza, manispaa ya Ilemela, lakini na vile vile hazina kuu kwa maana ya Wizara ya Fedha wamekuwa wakitusaidia sana kwa ajili ya usafirishaji na clearance ya hii mizigo. Kwa kuna kazi kubwa inafanyika, na yote hii ni kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli ameamua kwamba kufanya uwanja wa ndege wa Mwanza uwe wa kimataifa, uweze sasa kusafirisha ndege kutua na kuruka kwenda hata nchi za mbali zaidi.
Pengine kukamilika kwa uwanja wa ndege kuna tafsiri gani kwa milango ya kiuchumi?
Kukamilika kwa uwanja wa ndege huu ni chachu kubwa sana kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwenye mkoa wetu na kanda yetu ya Ziwa. Kwa maana kwamba sasa bidhaa zitaondoka zinazozalishwa kwenye kanda yetu hii na mkoa wetu zitaondoka kwenda kwenye masoko moja kwa moja. Kwa hiyo zitapata thamani kubwa zaidi na gharama za uzalishaji zitapungua. Kwa hiyo kutufanya bidhaa zetu na mazao yetu kuwa yanaweza kushindana kwenye soko. Kwa hiyo kubwa ni changamoto kwetu sisi kufanya kazi, kuzalisha zaidi, kwa sababu sasa miundombinu hii ya kimkakati ya kiuchumi inakamilishwa kwa uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo tumuunge mkono ili aweze kufanya makubwa zaidi kwenye kipindi kijacho.
Pengine hizi kampeni za kwamba ndege hazisaidiwa na nchi, kwamba kipaumbele sio ndege.
Mimi naita ni dhana ya upotoshaji. Lakini vile vile dhana hizi za upotoshaji zimepitwa na wakati. Watanzania wa sasa ni waelewa, ni wajanja. Ninaamini dhana hizo zimefanya majaribio lakini zimeshindwa. Kwa hiyo niseme tu Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kwamba serikali yake itakuwa ya kugusa wanyonge, watu wa kawaida. Leo hii mvuvi, bidhaa za uvuvi, mazao ya uvuvi yanatoka hapa kwenda kwenye masoko Ulaya, kwenda kwenye masoko Asia. Sasa unaposema kwamba hii sio maendeleo ya watu, ni maendeleo ya vipi? Unamaanisha nini? Kuna mawili, mtu ana nia ya dhati ya kupotosha au yeye mwenyewe hana uelewa wa kutosha. Kwa hiyo mimi niseme Dr. John Pombe Magufuli anafanya kazi kubwa na serikali inafanya kazi kubwa, tuiunge mkono ili aweze kufanyika makubwa zaidi.
Kwa sasa tunapokea vyuma kutoka Zenit, kampuni ya Zenit iliyoko Nairobi, na tunavyoona ila hapa ni lori la tatu kati ya malori 17. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya hii wiki hii tulionayo na wiki inayofuata vyuma vyote vitakuwa vimeshafika site, na baada ya kufika tutaanza mara moja kuinua vyuma kama superstructure. Lakini pamoja na kwamba tunaendelea kupokea vyuma, ila tuna kazi zingine ambazo zinaendelea. Kazi hizo ni kujaza udongo sehemu pembeni kwa msingi ili kuweka sehemu iwe level moja kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya utekelezaji wa kazi. Hivyo tunapokuja kuinua vyuma tutakuwa tumemaliza pia na sehemu ya kufikia sehemu za pembeni ya jengo. Kwa hiyo kwa kawaida tunatakiwa tuende kwa kasi sasa, kwani tulikuwa tumesimama muda mrefu takriban kama miezi 4 5 hivi, lakini mpaka sasa. Kwa hiyo tunavyofanya sasa hivi ni kufanya kazi kwa kasi iwezekanavyo, na tunatarajia kwamba ndani ya siku 60 zijazo tutakuwa na jengo sasa linaloonekana.
BMG, pamoja daima.